نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. Enyi ndugu Waislam, tumeeleza historia ya Imamu al-A'zam Abi Hanifa an-Nu'man, kisha tukaingia katika historia ya Imami Dari al-Hijra Malik ibn Anas rahmatullahi ta'ala alayhima. Tukasema Imamu Abu Hanifa ambaye ni mashuhuri kwa Imamu al-A'zam alikufa katika mwaka wa 150 Hijria. Imam Malik ibn Anas akafa katika mwaka wa 179 Hijria baada ya kuishi miaka zaidi ya 92. Baada ya wawili hawa, leo tunaingia kumweleza Imamun Muhammad ibn Idris Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye kazaliwa katika mwaka wa 150, ikiwa na maana kwamba Imam Shafi kazaliwa katika mwaka aliofariki Imam Abu Hanifa. Kwa hiyo tunaona farqun shasi'un baina al-Imam Muhammad ibn Idris wa baina Abi Hanifa an-Nu'man. Mwaka alozaliwa Imam Shafi ndo mwaka alokufa Imamu Abu Hanifa. Kwa maana hiyo Imam Abi Hanifa hakuonana na Imam Shafi. Wapi alipozaliwa Abu Hanifa? Baghdad au Iraq? Iraq, kwa sababu Baghdad ndo nchi ambayo kwamba ni capital city kwa sasa hivi, lakini miji ambayo kapatikana mwenyewe kwa kizazi ni miji ya Basra na Kufa, ndo miji alozalikana Imam Abi Hanifa an-Nu'man rahmatullahi ta'ala alayhi. Imam Shafi amezaliwa Gaza, na Gaza iko Filastini, katika mwaka wa 150. Baada ya muda mchache tu katika maisha ya utoto wake, tuwafia abuhu fatararaa Shafi'i yatiman, Kuzaliwa tu kwa Imam Shafi, baba yake hakuishi sana, akaiaga dunia akimwacha mke na mtoto mdogo, ikiwa na maana kwamba Imam Shafi akaanza kukua bila ya baba. Wao ni watu wa Makka, lakini walihama kwenda Palestine kwa sababu ya jihad. Baba ilibidi ahame na mkewe wakaishi Palestine. Huko wakaanza na biashara kule kule, na wakabahatika kumpata mtoto wao huyu ambaye leo tunamzungumza katika historia ya Kiislamu ilivyomtaja. Ni vigumu sana mama kumlea mtoto akiwa peke yake, na mara nyingi sana watoto wanaolelewa na mama zao hupunjwa neema kubwa ya elimu katika ulimwengu kwa kuwa hawana msimamizi. Iwapo mama zao watakuwa sio wasimamizi wazuri. Wengine wanabahatika wanalelewa na kina mama, inakuwa tofauti kabisa na mtu anapolelewa na mzazi wa kiume. Lakini kwa kuwa mwanamke mara nyingi sana huwa dhaifu, ikawa hawezi kuhangaika kumhangaikia mtoto wake, maisha yanakuwa magumu juu yake. Nafasi nyingi ambazo alikuwa azipate mtoto wa kiume au mtoto wake anazikosa kwa kuwa mama hawezi kuhangaika kama alivyokuwa akihangaika baba. Lakini kwa upande wa mama yake Imam Shafi ilikuwa tofauti. Ni mmoja katika wale mama ambao waliweza kuwalea watoto wao bila ya msaada wa kutoka kwa baba, na watoto wakabenefiti mpaka wakafika katika sehemu ambayo leo tunawazungumza. Kwa hiyo mama hapo nyumbani, usikate tamaa kwamba maadamu baba yao kafa na watoto hawa ndo washakufa, maadamu baba yao hayupo, nani tena atakayewashughulikia elimu yao, maisha yao? Ndo maisha yashakufa hawa. Kuondoka kwa baba haimaanishi kuondoka kwa maisha, na kufa kwa baba haimaanishi kufa kwa maisha ya mtoto. Simama kidete wewe mama, tafuta kila njia za kumlea mwanao, tafuta ushujaa, mlee mwanao katika fadhailul Islam, na Mwenyezi Mungu ndo msaidizi na mlezi mkubwa, atakusaidia. Usikate tamaa kwa kuwa huna mume. Kwa kuwa huna mume huwezi kumlea mtoto, mlee mtoto wako. Mama yake Imam Shafi alikuwa mmoja katika watu ambao wamewalea watoto mpaka wakafikisha katika kilele cha kutambulikana ulimwengu mzima. Na pengine Imam Shafi alirithi baadhi ya vitu kutoka kwa mama yake, kwani mama huyu naye alikuwa si mchache vile vile katika hukumu za Mwenyezi Mungu na Uislamu na dini yake. Siku moja aliitwa na kadhi kwenda kutoa ushahidi. Kadhi anajua kwamba iwapo hawatokuwa wanaume wawili wenye kutoa ushahidi, Qur'ani inasema farajulun wa mraatani, aje mwanamume mmoja pamoja na wanawake wawili. Akaitwa mwanamume mmoja na wakaitwa wanawake wawili. Mmoja kati ya wawili hawa alikuwepo ni mama yake Imam Shafi. Alipotoa ushahidi wake mwanamume, kadhi akamwambia mmoja katika wale wanawake, ibtaidi, ondoka kidogo nisikie ushahidi wa huyu, wasaaduki lahiqan, na nitakuita baada ya ushahidi wa huyu na wewe uje utoe ushahidi wako, wasije wakawa wanafuatana katika ushahidi, asije mmoja akaona mwenzake akasema hivi na yeye akasema vile vile. Kwa hiyo mama yake Imam Shafi alipoambiwa aondoke, akasema siondoki, laisa laka hadha, una haki ya kumuondoa mmoja kati yetu.
Mwenyezi Mungu anasema an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Katika ushahidi wawe wanawake wawili, mmoja akipotea mwenzake amkumbushe. Fakaifa saudhakiruha wa hiya baida, na mimi nitamkumbusha vipi mwenzangu wakati mimi sipo? Haiwezekani kututenganisha, lazim niwepo na yeye awepo, nikisahau anikumbushe. Hii ndo hukumu ya Mwenyezi Mungu inaposema, akipotea mmoja wao, maana akisahau, fatudhakira ihdahuma al-ukhra, mmoja amkumbushe mwenzake. Waislam, Imam Shafi alihama kutoka Gaza kurudi zake Makka na mama yake baada ya kumwona mtoto kishakuwa kidogo. Alimstahimilia kwa muda mchache, kwa sababu unaposafiri na mtoto mdogo unampa shida, hasa safari za zamani. Kwa hiyo mama akasubiri mtoto kidogo amekuwa active, akaanza safari kutoka Gaza Filastini, akarudi zake Hijaz. Alipofika Hijaz akaanza mikakati ya kumuelimisha mwanawe, na kitu cha kwanza alichotaka kumpa elimu akasema, sautika miftaha alulum, mwanangu nitakupa ufunguo wa elimu. Ufunguo wa elimu ni kitu gani? Allughatu alarabia. Ufunguo wa elimu zetu ni lugha ya Kiarabu, na hii ndo mwanzo alitaka kumpa mama, kumpa mwanawe. Sasa ampeleke katika madrasa gani? Akampeleka katika madaris za pale mtaani na mjini. Wanasema wanachuoni, mwalimu wake alikuwa Sufyan ibn Uyaina, ambaye alianza kusoma kidogo kutoka kwa huyu Imam Shafi, na hapo akaanza kuonekana dhakira yake inapochukua elimu haraka haraka. Akasoma akahifadhi Qur'ani pale chini ya miaka 7. Qur'ani yote akahifadhi Imam Shafi akiwa na umri wa miaka 7 tu. Akaishi katika madarasa ile kwa muda, kisha mama akamchukua akampeleka Badia. Badia ni mashambani, katika kabila linaitwa kabila la Hudhail, lilokuwa linatambulikana kwa ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Angalia Mtume Muhammad alipozaliwa, kitu cha kwanza alipozaliwa tu alikwenda mashambani kuishi. Walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu mtoto apate language ile foundation yenyewe ya lugha ya Kiarabu. Hii ilikuwa moja katika sababu za Waarabu wanapowazaa watoto wao huwapeleka mashambani kupata environment safi na hasa lugha ya Kiarabu ile yenyewe kabisa cream. Sa Shafii akapelekwa katika miji ya Hudhail akaanza kusoma lugha ya Kiarabu. Fahafidha min ash-shi'ri kulli, yale mashairi yote ya Mahudhaili, madiwani yao yote Imam Shafi akayahifadhi yote. Anasema wa adraktu kitaba al-Muwatta, nikakikuta kitabu cha Imam Malik cha Muwatta huko. Wa hafidhtuhu kullahu, chote nikakihifadhi kitabu cha Imam Malik cha Muwatta, kahifadhi diwan, kahifadhi Quran, kahifadhi shairi zote za Hudhail, kitabu cha Muwatta chote. Anasema wa ana duna 10 sanawat, niko katika miaka 10 tu nikahifadhi vitu hivi vyote. Hapa kuna wakfa basita. Imam Shafi ni mmoja katika watu walikuwa magenius. Wanasema kana lahu min alhifdhi ma yujibu nnas, watu walikuwa wakimshangaa kwa hifadhi yake anapohifadhi vitu. Mwenyewe anasema wa kuntu adau yadi ala safhatin ukhra indama ahfadhu lukhra, nilikuwa nikiuziba ukurasa mmoja wakati ninautumia mmoja kwa kuhifadhi. Kwangu nisingeweka mkono, basi vitu vitaingia vyote vyote bila kustahimilia. Yani kana yusajilu lilma binazratin, ile kupita tu kwa macho katika kurasa zile, basi ndivyo vitu vinavyoingia katika hifdhi yake Shafi'i al-Azim. Basi alikuwa na bidii ya kuziba upande huu asije akawa ni mwenye kuchanganya za upande huu na za upande mwingine. Basi hii ilikuwa ni dhakiratun alia kwa Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Imam alipohifadhi kitabu cha Muwatta na shairi za Hudhail na lugha ya Kiarabu, wanasema fatakharaja min hadhihi alqabilati wa huwa afsahu nnas, alitoka kule akiwa hakuna mwenye kumfikia katika ufasaha. Ufasaha wake unasifiwa na Imamu Ahmad ibn Hanbal, anasema inna shafiiya failasufun fi arba'ati umur, hakika Shafi ni filosofi, ni failasof. Kuna martaba alia, failasof. Failasof unaweza kukuta mtu ni dokta katika filosofi, kiwango kikubwa sana katika viwango vya elimu. Basi Ahmad ibn Hanbal anasema Shafiiyu failasufun fi arba'ati umur, mambo manne kabobea Imam Shafi. Failasufun fi lfasahati walbalagha, ni failasuf katika ufasaha wa lugha, yani katika lugha ya Kiarabu. Wa failasufun fi ikhtilafi nnas, ni failasufi katika ikhtilafu za watu. Wa failasufun fi lmaani, na alikuwa failasuf katika tafsiri. Wa failasufun fi lfiqhi, na ni failasuf katika fiqhi, ilmu sharia. Hadhihi shahadatu alimin lialim, huu ni ushahidi wa mwanachuoni kwa mwanachuoni mwenzake. Basi mmoja katika watumishi wa Imam Shafi anaitwa Rabi' ibn Sulaiman anasema lau annaka adrakta ash-Shafi'iyya bifasahatihi wa bayanihi wa balaghatihi, natamani kama ungemuona Shafi'i kwa ufasaha wake. Wa inna hadhihi alkutuba allati allafaha, na hivi vitabu viliotufikia ambavyo Imam Shafi ndo alovitunga, lau annahu istamala fiha lughatahu allati kana yunadhiru biha nnas, laitani Shafi angetumia lugha yake ile ambayo ndo anoitumia kwa watu anapojadiliana nao, basi lamastata'na an naqra'aha bigharabatiha, tusingeweza kuisoma tukafahamu kwa gharabatul alfadh alizokuwa akitumia Imam Shafi katika mazungumzo. Lakinahu allafahu lilawam, lakini mnaona hizi vitabu kavitunga akijua kwamba vitasomwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo katumia lugha nyepesi mno katika vitabu vyake. Soma vitabu vya Imam Shafi, kitabu chake Al-Umm, katumia lugha ambayo nyepesi, kila mmoja anaweza kufahamu, na ni lugha mzito mno, lakini unaambiwa ndo alipotumia lugha nyepesi mno. Je, angetumia hiyo aloiona Rabi' ibn Sulaimani ingekuwaje? Alikuwa hivyo Shafi'i katika lugha ya Kiarabu, fasaha, balagha, bayani, maani, badii, kakusanya zote arkanul balagha. Unaposoma balagha katika lugha ya Kiarabu unasoma milango yote hiyo, fasaha na tashbihi na majazi na maani. Basi Shafi'i alikuwa akikaa, mara nyingine suali anaulizwa, basi lile suali atalijibu kishairi, jawabu lake linakwenda kwa mwenye kuuliza akiwa kapendezeshwa na kauli ya Shafi'i katika hukumu alotoa na katika lugha alotoa. Mpaka katika darsa yake yeye alikuwa akisomesha fiqhi, lakini walikuwa wakija nuhatu, wanachuoni wa lugha ya Kiarabu, watu wa nahwu. Wakija watu wa nahwu wanakaa pembeni, wanaulizwa, mbona mnakuja na nyie hamna umashuhuri wowote wa fiqhi? Wanasema sie tunakuja tunasikiliza hiyo lugha tu tunachukua. Fa inna kalama Shafi'i yuhtaju bihi, maneno yake Shafi'i ni hujja katika lugha ya Kiarabu. Badala ya watu wa fiqhi wanakuja watu wa lugha kusikiliza kwa Imam Shafi'i.
Shafi'i al-Azim alipokuwa katika hali ya kudarsisha kwake, wanakuja watu tofauti tofauti, bibalaghatihi wa fasahatihi. Siku moja wanasema katika ufasaha wake, Ibn Hisham anazungumza, anasema Ibn Hisham, kuna sira inaitwa Siratu Ibn Hisham maarufu mno. Huyu alikuwa rafiki wa Shafi'i. Anasema talama tahaddatha ash-Shafi'i fama sami'tu minhu lahnan qattu, katika maisha nilokaa na Shafi'i sikuwahi hata siku moja kusikia lahni. Lahni manake ni kuivunja lugha, kuzungumza lugha ambayo haina grama. Basi anasema muda nilokaa na Shafi mimi katika urafiki wetu, basi ma sami'tu minhu lahnan qattu, sijasikia hata siku moja grammatic mistake zimeingia pale abadan, kwa ufasaha alokuwa nao. Siku moja amekuwa mgonjwa Shafi'i, akaingia mama mmoja akamwombea dua, lakini mama alikuwa hajui lugha ya ufasaha, akanyanyua mikono akasema, as'alullaha an yushfiyaka, namuomba Mungu. Lengo lake lilikuwa namuomba Mungu akuponye, upoe ewe Shafi'i. Lakini kalima an yushfiyaka maana yake an yuhlikaka, namuomba Mungu akuangamize, akuue, ufe, upotee, huna msimamo. Da, Shafi'i na ndo sahibu albalagha. Asalu llaha an yushfiyaka, namuomba Mungu akuangamize. Shafi'i akasema allahumma biqalbiha la bilisaniha, ya Rabbi, mchukulie kwa moyo wake, usimchukulie kwa ulimi wake. Yani muhesabu kwa nia yake, nia yake anataka kuniombea nipoe, lakini kakosea katika lugha, kaniapiza badala ya kuniombea. Kwa hiyo allahumma biqalbiha la bilisaniha, ya Rabbi, mkubalie dua yake kwa moyo wake, usimkubalie kwa ulimi wake. Ukimkubalia kwa ulimi itakuwa matatizo juu yangu. Hii ilikuwa ni balagha ya Shafi'i al-Azim. Siku nyingine amekaa msikitini, katika msikiti wa Mtume Madina, baada ya sala alfajiri, akaingia bwana mmoja akamsikitikia Shafi'i, akamwambia dhunubi ya Shafi'i, nalia madhambi yangu, sijui Mungu atanisamehe mimi. Akamuuliza, kwani wewe nani? Akamwambia ana mu'minun billah lakin kathrat dhunubi, madhambi yangu kuwa mengi yananibabaisha mimi, ninakuwa sina raha kabisa. Basi Shafi'i akamjibu akamwambia, in kunta taghdu fi ldhunubi jalidan watakhafu fi lmiadi yawman waida falaqad ataka min almuhaimini afwuhu waqad ataha alayka min alni'ami mazida la tayasanna min lutfi llahi fi lhasha fi batni ummika nutfatan wa walida law arada rabbuka an tasla jahannama khalidan lama kana alhama qalbaka tauhida. Ni mashairi anamjibu mwenzake aliokuja, manake muktaiban, kaja kaharibikiwa, madhambi yamemwingia katika moyo wake mpaka yamemtia dhiki. Shafi akamjibu akamwambia, idha kunta, ukiwa wewe katika dhunub jalidan, umefanya madhambi, umemwasi Mwenyezi Mungu, watakhafu fil miadi yauma alwaida, lakini ndani ya moyo wako una hofu kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Basi falaqad ataka min almuhaimini afuhu, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakuletea afwa yake. Waqad ataha alaika min an-ni'ami mazida, na Mungu atakuzidishia neema, atakusamehe dhambi. Unamwogopa yeye, atakusamehe dhambi. La tayasanna min lutfi llahi fil hasha, usikate tamaa na upole wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Angalia, fi batni ummik, Tizama wewe ulipokuwa katika tumbo la mamako, nutfatan wa walida, katika hali ya udogo na uchanga na utoto kabisa, Mungu alikuwa akikutizama kwa macho ya rehma. Mungu alikuwa akikupelekea chakula, kila kitu akikufanyia Mola wako kule. Lau arada rabbuka, Mwenyezi Mungu angetaka antasla jahannama khalidan, wewe uingie motoni milele, lama kana alhama qalbaka tauhida, asingekupelekea kilima cha tauhidi katika moyo wako. Yani usiwe na wasiwasi, rudi kwa Mungu, Mungu atakusamehe. Lakini jibu kwa aina yake kabisa. Sasa man huwa Shafi'i? Ni nani Shafi'i? Huwa Muhammad ibnu Idris. Ibnu Idris, baba yake anaitwa Idris, mwenyewe anaitwa Muhammad. Muhammad ibnu Idris ibnu al-Abbas ibnu Uthman. Katika majina yanayofuata ndo nasaba ya Imam Shafi. Iangalia inakutana na nani Imam Shafi nasaba yake. Muhammad ibnu Idris ibnu al-Abbas ibnu Uthman ibnu Shafi' ibnu Saib ibnu Ubaid ibnu Abdi Yazid ibnu al-Hashim ibnu Al-Muttalib ibnu Abdi Manaf. Abdu Manaf ni baba yake mkubwa wa Mtume, yani babu yake. Kwa hiyo nasaba ya Imam Shafi inakutana na Mtume kwa babu watano. Kule anakutana naye bwana Mtume, babu mkuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Mtume saa salam huyu ni babu yake vile vile. Na Shafi'i baada ya Muttalib yuko Abdi Manaf ambaye ndio babu yake wa mwisho. Kwa hiyo Shafi'i katika maimamu wanne tuliowazungumza, nasaba yake ni ashrafu nasabin baina yao, ni mmoja katika watu waliokuwa na nasaba sharifa tukufu mno, kwenda kukutana na bwana mkubwa, Bwana Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Hii ni ndo nasaba yake. Kwa hiyo mwanzo alikuwa ni Malikiyul madhhab. Imam Shafi madhehebu yake alikuwa ni mtu wa Imam Malik, ni mfuasi wa Imam Malik. Kahifadhi Qur'ani, kahifadhi shairi, kahifadhi na vitu vingine vyote, lakini bado fiqhi hajakuwa nayo. Kwa hiyo siku moja amekaa, akapita mmoja katika watoto wa Zubair ibn al-Awwam katika vijukuu vyake, akamwambia, ya Imam, ya Shafi'i, ya'azzu alayya alla yakuna ma'a hadhihi alfasahati fiqh, mie nahisi vibaya mno ufasaha wote uliokuwa nao huu usiwe na fiqhi ndani yake, tafuta fiqhi. Hapa Imam Shafi akaanza kugeuka, akamuuliza, ila man aqsudu, nimtafute mwalimu gani anisomeshe fiqhi? Akamwambia, alaika bi Malik ibn Anas, yupo mwanachuoni anaitwa Malik ibn Anas, huyo amejaa fiqhi, kaitafute ilmu ya fiqhi. Kwa hiyo Shafii akaenda kwa wali wa Makka, gavana wa Makka, akamwambia, mie nahitaji kwenda kusoma, kwa hiyo niandikie barua nende Madina kwa wali wa Madina anipeleke kwa Imami Dari al-Hijra nianze kutafuta elimu. Zikaandikwa barua mbili, barua moja kwa wali wa Madina, barua ya pili kwa Malik ibn Anas, kwamba msomesheni kijana huyu ana hamu ya kusoma na hivi na hivi. Shafi'i akaondoka Hijaz, akaondoka Makka, akaenda zake Madina. Akifika kwa gavana wa Madina akampa barua kutoka kwa gavana wa Makka, akaisoma barua kwamba mpeleke kijana huyu kwa Imam Malik ibn Anas, na hii barua ya pili ni barua ya Imam Malik. Akaondoka na Shafi'i mpaka nyumbani kwa Imamu Malik. Walipofika njiani, walipofika mlangoni, Imam Malik akapa habari na mfanyikazi wake kwamba inna bilbab wali lmadina, gavana wa Madina yuko mlangoni, kaja anakuuliza. Basi Imam Malik akamwambia, salhu madha yurid, muulize anataka kitu gani.
Idha kana ata yuridu alhadith fahuwa ya'lamu yawma alhadith, kama kaja kusoma anaijua siku ya kusoma, sio leo. Muulize kaja kafata nini. Wali wa Madina alikuwa kishamtahadharisha Imam Shafi, naambia mie naogopa kwenda kwa Imam Malik, na hasa leo sio siku ya kusoma, naogopa kwenda kwake. Ilikuwa kuna mahaba, hofu ya kwenda kule, lakini kwa kuwa wewe umetumwa na wali mwenzangu, nitakupeleka. Basi akayakuta yale yale, akaambia idha kunta ataita lilhadith falaisa alyawma yaumuhu fansarif, kama umekuja kusoma leo sio siku yake, nenda zako. Akaambia la, nimekuja nimemleta ghulamun yuridu an yataallam. Wakaingia ndani wakakaribishwa, kaisoma barua. Alipoiona vile barua akakasirika Imam Malik, akamrembea barua yake kadhi wali wa Madina, akamwambia ilmu rasulillahi yukhadhu bilwasta, ilmu ya mtume mnaichukua kwa wasta. Hii ni ilmu ya kuchukuliwa kwa wasta, kwamba huyu basi msomeshe huyu, hiyo si ilmu ya wasta. Yani anaona kama hawajaiheshimu ilmu ya mtume kwamba ichukuliwe kwa wasta. Ilmu ya mtume haichukuliwi kwa wasta. Shafi'i tadaraka almawqif, akasimama yeye akamwomba radhi, akamzungumzia maneno, bali ule ufasaha alokuwa nao. Malik ibn Anas akamuuliza mara mbili mbili, man anta, wewe nani wewe? Akamwambia ana Muhammad ibn Idris. Basi kuanzia hapo akamwambia tayari nitakusomesha. Akaanza kusoma kwa Imamu Malik. Hii ilikuwa katika muntasif ishirinat. Imam Shafi kazaliwa mwaka wa 150, kafa mwaka wa 204. Angalia miaka yake, miaka 54 aloishi. Angalia ilmu yake ilivyokuwa, miaka 54. Leo bado mtu ni kijana kwa kweli, ule utu uzima bado. Mtume sasa anasema amaru ummati ma baina 60 wa 70. Huu utu uzima kautaja, umri wa umma wangu unataraddad baina ya 60 na 70, ndivyo atakavyoishi ummati Muhammad. Mtume, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo wewe ukiwa una miaka 70 ujue kwamba ile maximum Mtume aliyoitaja tayari imeshaisha, na kama una miaka 60 vile vile imekwisha. Sasa hivi fanya kazi kwa ajili extra, kwa ajili ya kesho. Kama umefika miaka 52 imebaki 8 tu katika hiyo. Je, kama una miaka 58 imebaki miwili tu. Kwa hiyo kila ikizidi miaka unazidi kuchungulia katika rehma za Mungu au shari zake kama mtu mwovu. Kwa Shafi'i akakutana na Imam Malik katika umri wa miaka 20 huko mwaka wa 179 ndipo alipokufa Imam Malik ibn Anas. Kwa hiyo Shafi'i na Malik walikutana akiwa na umri kati ya miaka 20 huko mpaka 29. Kwa hiyo Imam Malik kafa Imam Shafi'i akiwa na umri wa miaka 29. Ukipiga hesabu zao katika mwaka wa 50, 150 mpaka 204 utakuta ni miaka michache mno alioishi ndani yake Shafi'iyul Jalil rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa tuangalie ilmu yake ilivyokwenda Shafi'i, na kabla ya kuizungumza ilmu yake ni vigumu mno kutozungumza ufasaha wake. Esikilize kauli yake mwenyewe, alikuwa anajisifu Imam Shafi, anasema sharibtu Zamzam li thalathati umurin, mimi nilipokwenda Makka nilikunywa maji ya Zamzam kwa sababu ya mambo matatu. Lirami, kwa sababu ya kuachilia mikuki. Alikuwa akipenda kuachilia mikuki, manake ile kurembea mikuki, watu wengine wanapenda ile, ndo manake hobi yake mtu. Kila mmoja anapenda vitu aina aina tofauti. Wengine wanapenda kusaka, wengine wanapenda kuvua, wengine wavuvi. Yaani sio kwamba anavua kwamba yeye maskini akauze samaki, anapenda tu ile kumkamata samaki, amwone vile anavyoteseka, anavyokuja, yeye ndo anavyopenda. Sasa Shafi'i alikuwa anapenda ile kuachilia mikuki. Sasa anasema nilimwomba Mungu niwe na shabaha kali, Asema fakuntu armi 10 fi 10 wa 9 fi 10, shabaha yangu ilikuwa nikikishuhudia kitu basi nakiondoa tu kwa mkuki. Liannani sharibtu zamzama liajli, nilipokunywa maji ya Zamzam mumomba Mungu anijalie na shabaha kali kama hiyo. Ilikuwa sharp shooter. Anasema wasaaltu llaha sharibtu zamzama lililm, nilikunywa maji ya Zamzam kwa sababu ya elimu. Waha ana kama taraun, anasema na mnaniona nilivyo sasa. Washaribtu zamzama liljanna, na nilisharibu nilikunywa maji ya Zamzam kwa ajili ya kupata pepo kesho siku ya Kiyama. Mtume anasema zamzamu lima shuriba la, haya maji ya Zamzam kwa lile lengo mtu atakalokunywa kwa ajili yake. Unapokwenda Maka ukanwa maji ya Zamzam, muombe Mungu pale, ya Rabbi, ninakunywa maji haya kwa sababu fulani fulani fulani, basi insha Allah dua inakuwa makbuli kwa baraka ya maji ya Zamzam. Sio unapiga tu, husemi chochote, huombi kitu katikati yake. Basi Shafii anajisifu katika ufasaha aliokuwa nao, anasema utitu yawaqitu lqaridi wa durruhu wa alayya iklilu lkalami wa tajuhu, Mungu amenipa yakuti za maneno na lulu zake, yani maneno yangu ninapozungumza watu yaona kama ni lulu. Wa alayya iklilu lkalami wa tajuhu, na mimi nina shada la maneno na taji lake, yani nasifu maneno yake mwenyewe kwa mwenyewe. Kafika kiwango mpaka mwenyewe anashuhudia, anasema hivi ndivyo nilivyo. Walaula anna ash-shi'ra yuzri bi ahlihi, na lau kwamba sio kwamba mshairi mara nyingi anapotea, la kuntu ash'ar min Labidi, basi ningekuwa mshairi mkubwa ulimwenguni kumliko Labid. Lakini washairi wengi wanakwenda mchomo. Washuarau yattabi'uhum lghawun, ndo ada ya mashairi. Tena anasema asdaqu shuarai akdhabuhum, mshairi mkweli mno ndo yule muongo mkubwa. Kwa kuwa ukisema uongo katika ushairi ndo mashairi yako yanapendeza na ndo unaonekana una kima katika shairi. Ndio maana washairi wanadanganya, oh, silali mie kwa ajili yako. Ukifika kwao ukimuuliza, bwana kalala bado, si wewe ulisema ulali wewe? Oh, mie sili. Ukipita kabeba tonge robo kilo mkononi. Ndo hali ya mashairi, na kusema ndani yake vitu ambavyo kwamba havifai mara nyingi. Tizama, mmoja katika watu waliohukumiwa katika mahakama moja, basi kumbembeleza kadhi ili asimuhukumu kifo, anaambia ma shi'ta la ma shaat alaqdaru fahkum fa anta alwahidu alqahharu. Anasema unavyotaka wewe hukumu, sio unavyotaka Mungu, kwani wewe ni mmoja mtenda nguvu. Mmoja mtenda nguvu ni Mungu, lakini kampa cheo hichi hakim na kadhi kwa kuwa asifungwe. Basi mshairi mwengine amepita anamsifia, anasema ashaikhu walqisisu qisisani wa in tasha faqul huma shaykhani, shekhe na padri wote ni mapadri wawili, au kipenda sema wote wawili ni mashekhe, kwa kuwa yule shekhe katika Masihi, huyu shekhe katika Uislamu. Basi anasema kuwaridhisha watu fulani fulani tu. Mmoja anaisifu pombe, anasema da'i lmasajida lilubadi yaskunuha watuf bina haula khamarin liyasqina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru wa innama qala wailun lilmusallina. Anasema dai lmasajida lilubad, waachie wenye kuabudu misikitini wasali, waachie. Watuf bina, njo pamoja nami, haula khamarin, twende baa, liyasqina, atunweshe mwenye baa. Kwani nini? Ma qala rabbuka wailun lilula sakiru, Mungu akusema adhabu kali kwa wenye kulewa. Innama qala wailun lilmusallina, lakini kasema adhabu kali kwa wenye kusali. Kwa hiyo wanasali bure wale, wanasali bure, sie twende huku tukapige moja moto moja baridi. Yani ushairi unaweza kumpeleka mtu mpaka akapotea. Haya ni maneno ya kusema, kwa kuwa eti Mungu asema wailun lilmusallin, basi sala itakuwa inawatia watu katika makosa tu. Mbona hujamaliza aya?
Alladhina hum an salatihim sahun. Huwezi kusema wailun lilmusallin wa adkhalta almuslimina alwail, lakini washairi ndivyo wanavyokwenda mpaka wanapotea mara hiyo. Illa alladhina amanu, isipokuwa washairi wetu walioamini. Sasa shairi za Imam Shafi hazikuwa katika upande huo, na kajizatiti mwenyewe anasema laula anna ash-shi'ra yusri bi ahlihi lakuntu alyawma ash'ar min Labidi, kama sio matatizo yanayowapata washairi basi ingekuwa mshairi mkubwa leo ulimwenguni, ingekuwa mshairi mkubwa. Sikiliza, anasifu nafsi yake, anasemaje? Anasema siku moja alipita katika soko fulani, akaweka mizigo yake, anakwenda katika safari zake. Basi akapita mwizi akaiba nguo zake zote, akamwachia nguo moja tu ambayo imeozaoza, nguo ya zamani, nguo kuukuu. Basi alikuwa maarufu Shafii kwa elimu yake, lakini siku ile kwa kuwa kavaa nguo kuukuu, watu wanapita hawamshughulikii, hawamtambui, wanaona mtu mwingine mwenda wazimu labda hivi na hivi. Basi Shafii akacheka, akaona angalia watu. Juha siku moja alialikwa katika mandhari fulani. Sasa yeye kenda na nguo nyingine kabisa, wenzake wamekuja pale na majoho na makoti, yeye kenda hivi na nguo ambazo kwamba hazina sura. Basi wale wanaoingia wako smart ndio wanakaribishwa, high table wanapelekwa. Juha anaona hakamatwi, hapelekwi. Watu wote wameshaingia pale, Juha akabakia nje, akaona hapa kama sijaja na koti sili hapa. Kenda nyumbani kachukua koti lake zuri, karudi kaingia na koti. Alipoonekana tu kavaa koti kubwa, ahlan wa sahlan, katoka mtu haraka akamchukua kampeleka. Basi amewekewa pleti pale juu, akavua makoti yale na makanzu kayaeka. Watu wanakula, ule mwandazi anapita pale, anaona Juha kasimama nikakaa tu anakiangalia chakula, mbona huli? Anambia nimeachia makoti yenu yale, si hamkunipa chakula mpaka makoti haya na yale, chakula hicho ndo kama nguo ndo zinazokula haya na zile. Alikuwa akipenda sana kula. Siku nyingine kulikuwa na karamu mtaani pale. Sasa alipofika pale, kwa kuwa hatambulikani pale kwa mfalme fulani, ikabidi atumie njia mpaka aingie, lakini kila akiingia anaondoa, mbona bwana, hatukufahamu uko wapi wewe, hukupata uwalishi wowote. Akauliza mfalme ana mtoto wake yeyote nje ya nchi hii? Akamwambia yuko fulani ni fulani. Basi akaenda zake akatafuta karatasi nzuri akaifunga vizuri kama barua, kisha akaandika kwenye juu yake pale jina la mfalme yule. Haraka haraka kabla watu hawajamaliza kula pale, ameingia akamwambia, bwana, nina ujumbe kutoka kwa mwanawe huyo. Ndani hajaandika kitu chochote, kaandika jina tu pale. Basi akaambia haya, pita haraka. Akaambia lakini kwanza kabla sijampa, nipeni chakula kwanza nile, nina njaa sana, safari ndefu. Kapewa chakula haraka haraka, huyo na barua ya mfalme huyu. Akifika anampa mfalme barua yake baada ya kula. Mfalme anaifungua, anaona ndani hamna kitu, hamna maandishi, hamna hata tarehe. Anauliza vipi? Anasema mwanao, anasema alikuwa na haraka sana mpaka hajawahi kuandika kitu ndani. Kwa kula kisha kula, anatumia ujanja wake kisha toka zake. Sasa mtu hana haraka mpaka hajaandika kitu. Sasa barua alikuwa anailetea nini? Nini maana yake kama si ujanja kutaka kula tu? Basi Imam Shafi nguo alizokuwa nazo watu wanamdharau. Tu gani huyu? Liannahu labisa mutabadhilan, amevaa badlatan min athiyab. Watu wanapita wakirudi, amezoea ile, kila anapokaa huyu anapita, wanazungumza, anaulizwa masala ya fiqhi, anaulizwa hivi, anakaribishwa hivi. Lakini leo nguo alizovaa watu wanampita kama hamtambui. Basi akasema kutumia ufasaha wake, alayya thiyabun law yubau jami'uha bifilsin lakana alfilsu minhunna akthara wa fihinna nafsun law yuqasu ba'daha binufusi alwara kanat ajalla wa akbara ma darra nasla as-sayf ikhtilaqu ghandihi 'addan aynama wajjahtahu sara. Anasema jamani, mimi nina nguo, kama zitanunuliwa nguo hizo dukani basi ni kwa mapesa mengi mno.
Hizi nguo hizi zisikushtueni, mie nina libasu taqwa dhalika khair. Ndio nasema alayya thiyabun law yubau jamiuha, kama zitauzwa nguo zote hizo bifalsin, filsi ni pesa zao wakati ule, filsi moja lau zitauzwa kwa filsi, basi lakana alfilsu minhunna akthara, ingekuwa kunahitajika mafilsi mengi mno kuinunua nguo hiyo. Wafihinna nafsun, na ndani ya nguo hizo kuna nafsi ambaye nafsi hiyo ndio yeye mwenyewe. Kuna mwili ndani ya nguo hiyo. Lau yuqasu ba'daha binufusi lwara, nafsi hiyo ingepimwa kwa nafsi za watu wengine katika mizani, lakanat ajalla wa akbara, ingekuwa katika sehemu kubwa sana nafsi hiyo. Kwani mnavyoniona nimevaa nguo, ma darra nasla saifi ikhtilaqu ghamdihi, ule upanga unapouona kwamba ile ala yake imeoza, usijali kama upanga una makali. Ukiona jirabi ile inaitwa jirab, ala imeoza, lakini upanga unakata vizuri, basi usijali kwa kuoza kwa ala, chukua upanga tumia. Sasa yeye ndo kama upanga, anajifananisha pale, kuna tashbia hapa. Yeye ndo upanga ule mkali ule ambao uko katika jirabi ilooza, katika ile ala ilooza. Kwa hiyo chukua upanga, tumia. Hii kuoza kwa jirabi sikushtue. Ndio anasema ma darra nasla saifi ikhtilaqu ghandihi, haidhuru kuoza kwa ala kama upanga una makali yake. Adda, unakata vizuri. Ainama wajjahtahu fara, popote unapoupeleka unafanya kazi yake upanga huo. Sasa nyie mnaniona mie nguo ziko hivi, lakini mimi ni mtu mwingine, ndo nimeleta faida kwa watu mpaka ulimwengu umenitambua. Shafiiyul Jalil anasema katika kuwa encourage watoto kusoma, tusipite hivi hivi kabla ya kusema maneno madogo aliyoyasema Shafii. Tusiingie moja kwa moja katika historia kabla ya kuyasema maneno haya ya hikma aliyoyasema Imam Ash-Shafi'i. Anasema kuwaambia watoto katika elimu, ala la tanalu lilma illa bisittatin, huwezi kupata elimu mpaka ujilazimishe kwa mambo sita. Saunbika anha mubayinan bibayani, nitakueleza mambo sita hayo ni yepi upate kufahamu, uyakamate upate elimu. Dhakain wa hirsin wa istibarin wa bulghatin wa suhbati ustazin wa tuli zamani. Anasema mambo sita hayo. Dhakain, kwanza mtoto awe active, awe amekakamaa, awe dhakaa. Dhakaa ni ile manake ni kuwa brave, mtoto kuwa talented, manake akawa ana himma alia. Dhakain wa hirs, awe na pupa ya kutaka kusoma, awe ana ghira, anapenda ile kusoma. Kuna watu unawapeleka lakini hawapendi, anakosa elimu kwa kuwa hana azima qawiya. Dhakain wa hirsin wa istibarin, na kuwa na subra katika elimu. Elimu inataka kusubiri. Istibarin wa bulugha. Bulugha, wanachuoni wengine wamefasiri bulugha kubalighisha au kueneza. Wengine wakafasiri bulugha ni chakula kipatikane au tonge lipatikane, yani kushiba pia kuwepo ili upate kusoma vizuri, chakula kipatikane. Anasema wastibarin wa bulughatin wa suhbati muallimin, na mtu awe hapa kwa hapa na mwalimu. Suhbatu muallim, kuandamana na mwalimu wako anapokwenda unakwenda naye, unakuwa na suhba na yeye, unasoma vitu vingi pale ndani. Kisha anasema mwisho watuli zamani, na kubakia sana, kustrike sana kwa mwalimu, kwa mmoja kwanza. Haijambo uwe unakwenda kwa kila mtu, lakini baada ya kukaa kwa wingi wa miaka na kwa muda mrefu. Vijana wengine wanakaa kwa huyu mwezi mmoja, akishasoma akishamaliza anakwenda kwa huyu. Wapi utapata elimu? Rakiz kwanza, kuwa na tarkizi ya mahala pamoja. Imam Shafi anasema tuli zaman, Kuwa katika tuli zamani, kuishi sana katika jambo lile. Haya ni mambo sita, vijana yachukueni ili mpate elimu. Mimi naeleza visa hivi kwa maimam, uridu an unabbiha nufus nahwa alilm. Lengo kubwa la mimi kueleza historia hii ni kuzichukua nafsi za vijana kuzielekeza upande wa ilmu. Ndio maana tunazungumzia kiasi kikubwa cha ilmu cha hawa watu ambacho leo tunaona kwamba Uislamu umekuwa mwepesi kwa kuwa wao ni mujtahidin na wamefanya kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi anaendelea anasema, tasabbar ala murri aljafa min muallimin wa'lam anna rusuba aljahli fi nafarati wa'lam anna rusuba alilmi fi nafarati waman lam yadhuq dhulla alilmi sa'atan tajarra lidhulli aljahli tula hayati waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi innama alfata bililmi wattuqa fa in lam yakuna fala i'tibara lidhatihi. Zamani nilipokwenda kusoma kule kwetu, nilianza kusoma madrasa katika mambo ya religious mwaka wa 10, nilikuwa na miaka 10, mwaka 83 ilikuwa. Nilipelekwa madrasa moja mpande za Malindi kule, kama mtu kishawahi kwenda. Miaka 10 bado alikuwa mdogo mno, lakini katika madrasa niliyokwenda kupelekwa ni Shafi'iyul madhhab. Sasa kila tulikuwa tukisoma tukisomeshwa mara nyingi mno katika lecture zile, inakuja dhikri ya Shafi'i na manaqibu Shafi'i, inakuja history ya Shafi'i, inakuja aqwalu Shafi'i. Basi yale maneno ya Shafi'i na tarikhi yake ikanivutia kwa kiasi kikubwa, na kwa kuwa ndicho tulikuwa tukilishwa kila siku kila siku tena na tena, niliwahi kuapa katika wakati ule wa udogo wangu, nikasema haya lazima tuingie ndani yake kichwa kichwa, tupate kuwa kama Shafi'iyul Azim. Sioni kauli yoyote ya Shafi'i isipokuwa na mimi nitaichukua na nitaitumia. Hii itakuwa itanisaidia katika bahthi ya kutafuta elimu na tupate elimu ya sawab, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema Mtume kamleta ni qudwa, na kila mwenye kumfuata mtume kaletwa ni qudwa. Kwa hiyo ulama ndo warathatul anbiya, tukijifananisha nao automatic tunajifananisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Niliwahi kuhifadhi baadhi ya vitu vingi katika miaka hiyo alivyokuwa kavisema Imam Shafi, na navikumbuka leo katika baadhi yake hivi ambavyo navisema mbele yenu vilikuwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Sisi tunaposomeshwa pale tunavitema kwa walimu zetu. Basi miongoni mwa mashairi nilikuwa nikiyapenda mno ya Imam Shafi'i, haya ninayoyazungumza, anasema tasabbar ala murri aljafa min muallimin. Ile madrasa ilikuwa ikisifika, watu wanakwenda pale, mara nyingine unafungwa, yani baada ya kukosa masomo unakuwa kuna kifungo. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa muqarrara, maana yake ni tahfidhi alquran, ndo mwanzo wangu mie kuingia pale. Basi Suratul Fatiha ilikuwa inanishinda kwa kuwa kulikuwa kunasoma kwa aina yake, unasoma kidogo Suratul Fatiha kisha unaacha, unaingia katika suratu Alif Lam Mim, kisha unarudi katika Suratul Fatiha. Manake isijui ilikuwa kuna hikma gani ndani yake, lakini kulikuwa kuna usumbufu mkubwa. Baada ya pale ulikuwa ukikosea, basi unafungwa, unakaa kutokea wakati ule labda mpaka saa 4 usiku hujala kitu, unarudi nyumbani ukiwa taabani. Basi mie niliwahi kusoma kwa muda wa miezi 4 tu au miezi 5, sikumbuki vizuri, nikakimbia madrasa kwa sababu ya ile njaa na dhiki. Lakini kwa kweli masomo yalikuwa matamu mno, lakini kwa sababu ya udogo wangu vitu nilivyovihifadhi kule na nilivyovichukua mpaka leo navikumbuka, ninasema laitani ningesubiri nikakaa tena na tena, Ingekuwa nimefika mbali sana, lakini nimekimbia baadaye nikaenda katika madaris nyingine. Basi maneno hayo leo nayakumbuka. Anasema Imam Shafi, tasabbar ala murri aljafa, kuwa na subra katika ukavu wa uchungu katika kusoma, kuwa na subra. Waalam, najua anna rusuba alilmi, kwamba kufeli katika elimu fi nafarati, ni pale unapokimbia masomo, unapomkimbia mwalimu, hapo ndipo unapofeli katika masomo. Waman lam yadhuq dhulla alilmi sa'atan, na mtu ambaye hataki kuonja shida ya elimu kwa saa moja tu, basi tajarra lidhulli ljahli tula hayati, ataonja upumbavu miaka yote ya maisha yake. Kakataa kuonja dhulli ya elimu mara moja tu, kana kwamba alikuwa ananiambia mimi maneno yake kwa kukimbia pale. Kuwa na subra, onja dhulli ya ilmu saatan, kwa saa moja tu, na ukikataa hivyo basi utaonja ujinga tula hayati, miaka yote. Kisha anasema waman fatahu ta'limu waqta shababihi, sikilizeni vijana, mwenye kukosa elimu wakati wa udogo wake, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, mpigie takbira nne kwa kuwa kesha kufa huyo, kakosa elimu wakati wa ujana. Wakati muhimu sana wa kutafuta elimu, sie ndo tunakimbia, sisi ndo tunakwepa darsa wakati huu ambao huna kazi yoyote. Ukirudi nyumbani huambii mbona hujaleta sukari, mbona kanga hamna, mbona hichi hamna, bali we unauliza mama lunch tayari, mama hiki tayari, na umeandaliwa upate kusoma urudi tena. Leo unakimbia. Basi man fatahu ta'limu waqta shababihi, mwenye kukosa ilmu wakati wa udogo wake, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, mpigie takbira nne, kisha kufa huyo. Anamaliza anasema innama alfata bililmi wattuqa, kijana mambo mawili tu, elimu na uchamungu. Fa in lam yakuna, kama viwili hivi havipo, fala i'tibara lidhatihi wujuduhu kaadami, kuwa kwake kama kutokuwepo. Basi endelea Imam Shafi, tukusikilize. Anasema naendelea, sikiliza. Raaitu lilma sahibuhu karimun walau waladathu abau liamu walaysa yazalu yarfauhu ila an yuadhima amrahu alqaumu alkiramu fayakunu waraahu fi kulli waqtin kara'i ldani tatba'uhu siwamu falaula alilmu ma sa'idat rijalu wala urifa alhalalu wala alharamu.